Viongozi wetu wote wawili tuliwapenda sana, lakini tulitaka mabadiliko, na mabadiliko yalivyotokea tukamshukuru Mungu, tukayakazania kwa nguvu zote ili yaweze kutokea. Na tumependa yatokee kwa sababu tumeonewa mno wanawake katika chama cha Chadema. Tumeonewa kwa sababu tunashindwa kwenda mbele. Tulifikiri kwamba mwanamke mwenzetu aliyechaguliwa kuwa rais angetuonea huruma wanawake wote wa Tanzania, kutunyanyua na kutupeleka mbele. Lakini baada ya kupata urais, badala ya kutetea wanawake, sisi tumekuwa tunakandamizwa badala ya kusaidiwa. Kwa sababu tukigombea kidogo tutaki kunyanyuka, tunakandamizwa na jeshi la polisi, tunakandamizwa na uongozi wa juu, tunashindwa hata tuendeje. Sasa lakini tukiona mabadiliko yanakuja, tukajua na sisi akina mama wanawake tutaweza kuinuka sasa. Kukiwa na mabadiliko na tukafuata kweli kwamba no reform no election, tukajitahidi kuleta mabadiliko ya uchaguzi, nina hakika kabisa wanawake tutasimama na sisi tutagombea na sisi tutapata nafasi. Alivyotamka kwamba anataka wanawake waendelee, asimamie hilo sasa. Rais ainue wanawake. Nini maana kupata rais mwanamke kama rais mwanamke hawezi kutetea wanawake? Huwezi kutetea wanawake wa chama chako peke yako, wanawake wa Tanzania nzima anapaswa kuwatetea, Waislamu, Wakristo, wasio Wakristo, atetee wote. Lakini badala yake tunajiona wanyonge katika chama chetu kwa sababu wanachukuliwa kwa njia ya kihuni badala ya kuchukuliwa kwa njia iliyo halali. Tushinde kwenye majukwaa, tuonekane tumeshinda, lakini kwa chukua kinyemela tu hivi waonekana wanashinda kinyemela, haina maana yoyote.
Uchaguzi ambao Chadema mmefanya kumpata mwenyekiti pamoja na makamu mwenyekiti na yes ambao ulifanyika juzi na tukampata mwenyekiti mpya ambaye ni Tundu Antipas Lissu. Ulikuwa ni uchaguzi wa wazi ambao ulikuwa unaonekana masaa 24 na huenda ndio uchaguzi wa kwanza nchi hii kufanyika ukiwa live kwa masaa yote yale, na mwenyekiti alipatikana kwa njia halali. Pengine CCM wanaweza kuwa wamejifunza kitu gani kuelekea uchaguzi mkuu?
Mimi ninaamini CCM wamejifunza kitu kikubwa sana. Watajikaza kisabuni kuona kwamba hawajaona chochote, lakini wajifunza kitu kikubwa mno. Mpaka na wengine wanazungumza, CCM wenyewe wanazungumza kwamba jamani, Chadema tumejifunza kitu. Na nasema kwamba ni uchaguzi wa kwanza wa kweli na wa haki uliotendeka. Na kama Tanzania tunataka haki na ukweli, twende kwenye uchaguzi wa kweli na wa kidemokrasia kama ulivyo. Tumchague mtu. Kwa mfano, CCM wamejifunza kwamba wao walipata rais kwa njia ya kuchukua nafasi ya mtu aliyekufa. Sasa hivi anatakiwa sio urais wa kumpa, ni urais wa kugombea. Asimame kwenye jukwaa na watu wengine watetee nafasi zao. Utamchukuaje mtu ambaye hajawahi tetea nafasi mbele ya wananchi, hajapigiwa kura na wananchi, alafu unasema kwamba ndiye yeye tunampeleka kwenda kushindania? Anashindania nini? Anashindana na nani ambaye alisimama akashindana naye? Sasa wachague viongozi wao watatu, wasimame wapigiwe kura na wananchi, alafu aende kwa wananchi kule akatafute kura kama walivyofanya wengine. Maoni ya wananchi, watoe maoni kwenye makaratasi. Kwa nini hawakubali hicho? Wanaogopa nini? Waende kwa wananchi wakaombe kura kwa wananchi, wasimame watu watatu, wachaguliwe na umoja wao, ndio tupate anayepigania urais. Kama atashinda mama, tusema yes, huyo ni mwanamke mwenzetu, na sisi tutamshangilia.
Sawa, lakini sasa kwa jinsi mwenendo ulivyo, Chadema mlikuwa na wabunge zaidi ya 50, lakini baadaye mlipotezwa, ni kama mlipotea kwenye reli. Tafsiri yake ni nini? Pengine hilo linawapa wakati mgumu kiasi gani kuelekea uchaguzi ambao uko mbeleni hapa, kwa sababu mnasema kwamba aliyekuwepo ndo aliyekuwa anawaweka viongozi, anawachagua wale wabunge, anaambia simama sehemu fulani utakuwa mbunge, na anakuwa kweli, mpaka ikafika hatua chama ikawa na mbunge mmoja tu. Tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu tena 2025. Ni nini ambacho nyinyi mmekipanga kuhakikisha kwamba mnarudi kama mlivyokuwa kipindi cha nyuma?
Ya, sisi tunachoona ni kwamba tunataka tufanye juu chini, tushirikiane na viongozi wetu, turudishe mabadiliko, kwamba pasiwepo na mtu wa kuchukuliwa bila kugombea, wasiharibu uchaguzi. Maana uharibu uchaguzi ndio tunachokosa wa kwetu kwa kusimama. Lakini kama ni uchaguzi wa kweli na haki, tutapata wabunge wa kutosha, madiwani wa kutosha, na hatutakosa mbunge kabisa. Watakuwa na CCM, lakini na sisi tutakuwa na idadi kubwa ya wabunge, kwa sababu wapo wanaojiweza, wapo wanawake wanaojiweza kuongea vizuri mno, wapo wanaweza kusimama kufanya kazi vizuri mno. Kwa hiyo na hakika wakiruhusu uchaguzi wa wazi na huru, lazima kutapatikana wabunge wengi wa upinzani na wa CCM. Twende bungeni tukapambane wote kwa pamoja, sio upande mmoja tu ndio unaweza kusimama na kusema ndio bwana, ndio bwana. Akituachia uchaguzi wa huru na haki, Tutashinda wengi.
Neno moja kwa wanakawe sasa.
Wanakawe tuko vizuri, tuko vizuri sana. Yaani wanawake wako vizuri, viongozi wako vizuri, lakini wanapopambana mpaka kufikia mwisho wanakatishwa tamaa kwa wizi unaotokea kwenye kura. Watu wapate nafasi ya kugombea kama kawaida. Wananchi wanawapenda na watupenda mpaka sasa hivi, lakini wanashindwa kuona uchaguzi umefanyikaje, mpaka wanachama wanakaa pembeni, wananchi wanakaa pembeni, hawaendi hata kupiga kura. Kama jimbo la Kawe, mtaa wa Mbuyuni, walikwenda watu wachache mno kwenda kuchagua mwenyekiti, na mwenyekiti hakuchaguliwa, ina maana alipelekwa. Yule aliyekuwa wa roho za watu hakuchaguliwa. Kwa hiyo naomba waache uchaguzi uwe wa huru na wa haki, wanawake kwa wanaume, tupambane kwenye majukwaa.
Shukrani sana.
Asante sana.